Yasipokukuta huwezi kuelewa nini maana ya msiba, lakini kama umewahi kupatwa na msiba ambao umewahi kukusisimua basi na kukugusa kwamba ukaumia kiasi kwamba hukujisikia vibaya sana katika kipindi hicho, basi ndivyo ilivyo hata kwa ndugu zetu ambao wamepoteza uhai, hasa kwa wale ndugu zao waliokuwa wanawazunguka, ndugu jamaa na wale watu na marafiki wa jirani, kwa sababu hii imetugusa wengi hasa katika upande wa tasnia nzima ya habari au media, kwa sababu ndugu zetu wametutoka, hatupo nao tena kwa sasa hivi. Tunabaki kuangalia tu na kuhuzunika na kutazama miili ilivyokaa, na kwamba hakika Mungu hana mpinzani kwa lile analolifanya au kwa yale anayoyatenda. Basi ni hivyo tu, hii yote ni kutukumbusha kwamba sisi sote ni wapitaji, hakuna atakayebaki duniani milele, bali wote tutakufa na tutauonja umauti. Lakini ni shida tu pale inapotokea mtu anapotangulia ndugu yake au mtu wako wa karibu sana anapopatwa umauti. Na hivi ndivyo ilivyo mahali hapo katika vituo vya media, Azam Media, ambapo msiba umewagusa hasa wale jamaa na wale ndugu wa karibu au mabosi na wafanyakazi wengine wote waliokuwa wanafanya nao kazi mahali pale, kwa sababu hatupo nao tena, hawa ndugu zetu wametutoka. Na kama unavyoweza kutazama, kuna viongozi mbalimbali ameweza kuhudhuria huo msiba, akiwepo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni waziri wa utamaduni na michezo, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ndo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na watu wengine wengi wametokeza kwa wingi katika kuaga miili ya ndugu zetu ambao wametutoka. Hakika ni jambo la kuhuzunisha na ni jambo la kusikitisha, kwa sababu hakuna ambaye alipanga kwamba huyu anafariki. Na misiba ya ghafla mara nyingi huwa inaumiza sana, kwa sababu mnakuwa mmepanga vitu vingine, lakini ghafla mnaambiwa fulani katutoka, hayupo tena duniani kwa sababu amefariki, amepata ajali. Kwa hiyo hii misiba imetumiza wengi, imetumiza sana sana. Kuna misiba ambayo inakuumiza sana mwanadamu au mtu anapofariki, hasa katika misiba ya ajali. Hii misiba huwa inaumiza sana, tofauti na msiba ambayo mtu anakuwa anateseka, anaumwa kwa muda mrefu sana akiwa anapata tabu. Anapofariki unasema afadhali amefariki kwa sababu alikuwa anateseka. Lakini kwa misiba ya ghafla kama hii, hakika inaacha msimanzi na majonzi kubwa kwetu sisi ambao tunakuwa tumebaki na kuwaaga ndugu zetu. Basi mtazamaji, hivyo ndivyo miili ya ndugu zetu ilivyoagwa. Unaweza ukatoa maoni yako, ukatoa chochote, ukaandika lolote kuhusiana na misiba hii, ukasema lolote kwa ndugu ambao ametokwa na msiba na ndugu zao wa karibu. Asante, usisahau kusema asante.